Usisahau kudondosha subscribe yako na like yako.
Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Vaileth Frank, ni host. Usisahau kutufollow katika page zetu za Instagram, pia tufollow katika page zetu za YouTube. Mimi na imani kuna watu wana vipaji vingi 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 sana, kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja hivi soon.
Nataka tu nianze na swali moja kwamba tangu uanze kumwona Vaileth, umewahi kumshuhudia Vaileth katika sekta nyingine, yani akionyesha kipaji chake kingine tofauti na kuigiza? Nadhani inaweza kuwa ni kitu ambacho hujawahi kuona hata siku moja zaidi ya kumshuhudia Vaileth akiwa mwigizaji tu. Sasa leo utamshuhudia Vaileth live alivyokuwa anafanya mahojiano, yeye akiwa kama host wa kipindi, akiwa anafanya interview na moja ya watu ambao of course jina lake kamili simjui, lakini utaweza kushuhudia kwamba huyu Vaileth ni mtu fulani hivi ambaye sio tu kwenye movie bali pia mpaka kwenye utangazaji anafanya poa zaidi. Join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kumuona Vaileth akifanya hiyo interview, alafu wewe mwisho wa video utakuja kunipa maoni yako kwamba unampa asilimia ngapi kwa uwezo wake kwenye utangazaji, yani ukiachana na kwenye uigizaji. Kwenye utangazaji hapo utakuwa unampa asilimia ngapi kutokana na kile ambacho atakuwa ameweza kukifanya hapa. Lakini kabla hatujaanza, mimi nikwambie tu kwamba kama ninavyokuambia kuna mambo mengi sana ambayo wewe kama shabiki mfuatiliaji wa Bongo Movie una deserve kuyafahamu. Sasa kupitia channel yako ya Bongo Vibe, hapa ndo mara pekee ambapo utapata exclusive nyingi zaidi ambazo ulikuwa huzijui, lakini hayo yote yanakuja pale ambapo utakuwa umesubscribe. Tumia sekunde moja tu, kama ulikuwa bado hujasubscribe basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, na kwenye comment section utakuja kudondosha comment yako mwisho wa hii video ukituambia uwezo wa Vaileth, ila usimcheke sana kwa sababu huyu ni mtoto wa kike alafu hii fani ni kama hajasomea fulani hivi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Msikilize Vaileth mwanzo mpaka mwisho, alafu tuachie comment yako, unampa asilimia ngapi kwenye uwezo wake katika utangazaji. Enjoy.
Ni mshikaji wangu kinoma noma, namjua toka hapo awali, ndio maana leo nikaona bora nimtembelee katika kazi zake, ila namkuta hayupo sawa, sijui tatizo ni nini. Bwana huyu ni Mchina kama nilivyosema. Sema sitaki kuwahadithia, nataka muone kitu ambacho alichokopo nacho. I say bro ana talent, tumsikilize.
还当他修正这些农菩萨呀，修动吧就是。
Bwana mimi sitaki kuongea ise. Mimi na imani umeenjoy. Hicho ndo talent ambacho nakifuata mtaani. Naposema kwamba mtaani kuna vipaji vingi, mojawapo hichi, bwana ana talent. In short mimi nikisikia naweza nikasema anaongea Mchina kweli. Kumbe sio kweli, ni anaigiza na wala hakuzaliwa huko. Bwana Mchina. Jamani asanteni. Yaani naishi mngekuwa mnamuona huyu mtu live. Anachekesha, yaani jinsi alivyo tu anachekesha total. Mimi nasema asante, tukutane tena kipindi kijacho the next time. Usisahau kudondosha subscribe yako na like yako katika channel zetu za YouTube, utakuwa umeshare kinoma noma, au katika page zetu za Instagram umeshare pia kinoma noma, pia tu follow Facebook, sawa, utakuwa umedondoka pia kinoma noma. Tunasema asante, at the next time, na wapenda wote.